Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, jua la Sahel Afrika laweza kuzalisha asilimia 70 ya mahitaji ya umeme duniani. Usawa wa kijinsia si kwamba mwanaume avae skati, la hasha. Kulikoni? Na leo katika mashinani tunaungana na Balozi Celestine Mushi, mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikusalimu tarehe 16 Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Takriban asilimia 70 ya mahitaji ya umeme duniani yanaweza kutolewa kwa kuvuna nishati ya jua kila kali liwakalo ukanda wa Sahel barani Afrika. John Kibego na taarifa kamili.
Haya ni kwa mujibu wa mpango mpya wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ukanda wa Sahel uliozinduliwa hivi karibuni kwa lengo la kuchapuza ushirikiano wa mafanikio na amani ya kudumu kwa nchi 10 zinazounda ukanda huo. Rachel Kyte ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya nishati endelevu kwa wote. Anaamini kwamba Sahel iko katika mabadiliko ambayo nishati ya jua inaweza kuzalisha umeme katika ukanda huo na hata kwa jamii za nje ya ukanda, akisema nishati
Which we've financially and technologically never until this point in sort of human history been able to tap.
Ambayo kifedha na kiteknolojia tumeshindwa kuvuna katika historia ya binadamu hadi sasa, ambapo tunaweza.
But now we can. The question has to be, how do we capture this extraordinary resource?
Swali ni jinsi gani tutaweza kuivuna nishati hiyo, kwani kuna uwezekano wa kuweka mashamba ya sola kuvuna jua litakalotoa nishati kwa sehemu kubwa ya Afrika zaidi ya Sahel na kuwasaidia watu wa eneo hilo kuitumia rasilimali hiyo muhimu walionayo.
And the potential is that you could build solar farms here that could capture the sun, power large parts of Africa beyond the Sahel, help them exploit this extraordinary resource that they have.
Nini maono ya mpango huo?
Is that we can use solar applications to improve their agricultural yield for pumping water in for use in their agriculture.
Ni kwamba tunaweza kutumia nishati ya jua kuboresha mavuno ya kilimo, kusukuma maji kwa matumizi ya kilimo, hali itakayowezesha kuinua kipato ambacho kitawezesha pia kuwekeza kwenye vitu vingine zaidi.
That will allow them to improve their incomes. With that income, then they can invest in more things.
Na kuhusu gharama je?
Solar photovoltaic cells have come down by more than 70%, and the price of storage, so batteries and other mechanisms, have also in price.
Gharama za vifaa vya sola imeshuka kwa zaidi ya asilimia 70 na bei za betri na vifaa vingine pia imeshuka. Na hivyo kama tunavyoona hususan Afrika Mashariki na pia sehemu zingine kama Nigeria na kwingineko, soko linakuwa kwa mifumo ya nyumbani ya sola na watu wa kipato cha chini wanaweza kumudu kwa mfumo wa lipa kadri utumiavyo.
And so beginning to see across East Africa in particular, but also in Nigeria and other places, markets develop for what we call solar home systems can be affordable for people on low income using pay-as-you-go systems.
Ameongeza kuwa Umoja wa Mataifa unachagiza kuhakikisha nishati kwa wote ifikapo 2030 na mpango huo utalisaidia bara la Afrika kutimiza ndoto hiyo.
Mradi wa Timiza Ahadi unaotekelezwa na shirika la kiraia la Restlessdevelopment katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma nchini Tanzania umeleta mabadiliko makubwa hasa katika uelewa wa usawa wa kijinsia na kuinua vipato hususan vya kaya. Akihojiwa na idhaa hii jijini New York, Marekani, kando mwa jukwaa la ngazi ya juu linalotathmini utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, mchechemuzi wa vijana kupitia shirika hilo Judith Kitinga amesema
Kwa sababu unapozungumzia swala la usawa wa kijinsia, watu walikuwa hawaelewi. Yaani mtu akwambia aba kijijini kule, unajua, afu kule nilichokiona sana sana kule ni mwanaume kuwa na wanawake zaidi labda wawili, watatu, wanne, alafu wanawake wanafanya kazi sana. Hasa mtu kumwambia usawa wa kijinsia alikuwa anakuja juu. Ah, nani awe sawa na mwanamke? Lakini kumbe watu tunakosea kuutafsiri ule usawa wa kijinsia. Hatuna maana kwamba wewe uvae sketi, yani mwanaume avae sketi, no. Lakini maana yetu ni kwamba tuwe na chansi sawa, fursa sawa za kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Bi Kitinga ambaye anafanya kazi hiyo kwa kujitolea akatoa mfano wa mabadiliko walioshuhudia tangu kuanza kwa mradi huo miezi 4 iliyopita.
Dada mmoja hivi anaitwa Faraja ambaye yeye ameolewa akiwa na miaka 21 na hajaolewa kusema ni ndoa, alipewa tu mimba na mwanaume. Alipopewa mimba na mwanaume alikuwa anaishi Dar, baadaye maisha kama magumu akarudi Namtumbo. Yule mwanaume ni Wanamtumbo. Kwa hiyo kilichokuwepo, yule Faraja wakati anahadisia sasa story yake, anasema kwamba yeye alikuwa anapendwa na mume wake, alikuwa anakataza asifanye kazi yoyote, akae tu ndani kusubiri. Nilikuwa namuuliza, unampata kila kitu ulichokuwa unakitaka? Anasema ndio, lakini ukija kurudi kwenye uhalisia, maisha anayoishi ni tofauti na kupata kila kitu. Kwa hiyo baada ya kusikia kuhusu mradi, kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye jamii huko ndani ndani, unakusanya vijana, unaweka chini, unawaelekeza. Faraja akamwomba ruhusa mume wake awe anahudhuria vipindi vyetu, akamruhusu. Alivyomruhusu akawa anahudhuria vipindi vyetu, akirudi anamwambia, kumbe bwana kuna swala mwanamke sijui kuinuliwa, mwanamke kushughulika katika shughuli mbalimbali za maendeleo, mwanamke kujishughulisha, mwanamke kuchangia kitu chochote cha maamuzi katika familia. Tunashukuru mume wake amekuwa mwelewa, imefikia kiasi mpaka amempa mtaji sasa hivi anafanya biashara ya kununua mbegu za alizeti, zile alizeti ananunua kijijini huko ndani ndani, anakuja anauzia watu wa hapa mjini mjini kidogo.
Punde ni mashinani na leo tutaungana na Balozi Celestine Mushi, ni mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na mimi ni Grace Kaneiya. Katika harakati za kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya watoto wa kike, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeanzisha programu maalum ya mchezo wa mpira wa mguu au kabumbu katika kambi ya wakimbizi ya Za'atari nchini Jordan ili kutoa fursa kwa watoto hao wa kike na wasichana kufanya mazoezi. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
مجتمعنا إنه البنت ما بصير تلعب طابة، وأني بكره هذا الإشي، فأني بحسها إنه مش للولاد كمان في للبنات.
Huyu ni Maram, mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 14 na mkimbizi kutoka Syria, akiwa katika kituo cha michezo kwenye kambi ya Za'atari nchini Jordan kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Anasema kwa mwaka wa kwanza hakukuwepo na shule wala kituo chochote cha aina hii.
نحن لنا ساكنين مخيم الزعتري أول سنة ما كان في مدارس أول شيء ولا كان في مواقع، فبعديها كان في آنسة أردنية.
Hivi sasa kituo kinafanya kazi na wanaonekana wamevalia jezi nyekundu, wengine na vizibao vya manjano.
Jamii yetu inadhani kwamba wasichana hawapaswi kucheza kabumbu.
مجتمعنا إنه البنت ما بصير تلعب طابة، وأني بكره هذا الإشي، فأني بحسها إنه مش للأولاد كمان في للبنات.
Sipendezi na hilo. Sio tu mchezo wa wavulana peke yao, bali pia wa wasichana.
Hatimaye Maram alikutana na mwalimu kutoka Jordan ambaye alimwonyesha kituo hiki ambako anaweza kucheza mpira wa miguu. Anasema kwamba taratibu alijenga kiwanja na kuweka magoli na ndipo alipoanza kujifunza jinsi ya kucheza mpira wa miguu pamoja na sheria zake.
Maisha hapa kambini hayatendi haki kwa wasichana wa Syria.
حرية لعبة كرة القدم كانوا يشجعوني عليها أهلي.
Familia nyingi haziwapi ruhusa ya kuja kwenye michezo au kwenda shule. Nia yangu kwa wasichana wa Syria ni kwamba wasilazimike kuolewa wakati bado ni wadogo.
الحياة هون ما كانت عادلة للبنات السوريات، إنه أهلهم ما كانوا يخلوهن يطلعن يسجلوا مواقع أو مدارس.
Maram ambaye ameweza kucheza mpira wa miguu kutokana pia na kuungwa mkono na familia yake, anasema
أمنيتي للبنات السوريات إنهن ما يروحن دغري يتجوزن بعمر صغير.
Wasichana wanastahili haki sawa na wavulana, haki ya kucheza mpira wa miguu, kwenda popote wanakotaka kwenda, kuchagua michezo tofauti wanayoitaka, kwenda shule na kujifunza.
البنت لازم تكون نفس الشاب، إنه نفس الحقوق إلها، تلعب طابة، تطلع تروح تيجي، تشارك بالمهام، حق مثلها مثل الشاب.
Na sasa ni mashinani ambapo leo tutaungana na Balozi Mushi, mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania, akifafanua jinsi mashirika ya Umoja wa Mataifa yanachangia katika maendeleo ya nchi hiyo.
Na sisi pia tulipitisha mpango wetu wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Sasa na Umoja wa Mataifa pia ikapitisha mpango kazi wa kwao ambao unatekelezwa na kitu kinajulikana kama UNDAP, UnitedNations Development Program, ambayo inatekelezwa kwa pamoja kati ya serikali, taasisi za Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa maendeleo. Kupitia mpango huu wanasaidia sana katika utekelezaji wa maendeleo endelevu. Kuna mashirika mengi ambayo kila shirika linajaribu kutekeleza. Kwa mfano UNICEF. UNICEF imekuwa inatekeleza sana kuhusu usafi na hasa kuwekeza kwenye vyoo na maji. Na kwa kiwango kikubwa kwa Tanzania tumetengeneza vyoo vya mfano ambavyo vimesaidia sana kuwafanya watoto hasa wa kike wasiendelee kutoroka shule.
Naam, kwa maoni hayo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.